Asalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Mahanjumati, ni siku nyingine tena basi unakutana na Zainab Issa kupitia kipindi pendwa cha mapishi. Na tutakuwa sote basi kwa muda nusu saa kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam mwenye ubora na usalama wa hali ya juu. Leo mpenzi mtazamaji, kupitia Mahanjumati tuna pishi ambalo zuri sana kulitayarisha, very exotic dish, lakini mwisho wa siku utaburudika na kujifunza kwa yale yote ambayo tumewaandalia siku ya leo. Na leo basi kupitia Mahanjumati tunatayarisha pishi la pasta, lakini pasta hizi zitakuwa za kitofauti kidogo. Tunatumia pasta ambazo zinaitwa pie pasta. Pasta ambayo ina shape kama bomba. Kwa hiyo nikusihi tu tuwe wote ujionee mwenyewe jinsi gani basi ya kuandaa pishi hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Naam, kama nilivyokuambia basi leo tunatayarisha pasta, lakini pasta hizi ni za bomba na mahitaji yake basi ni kama yafuatayo. Unahitaji kuwa kwanza na pasta zenyewe ambazo ndo zimebeba jina za aina hii ambazo zina shape kama bomba. Ndani yake basi tuta stuff kuku. Kwa hii itakuwa inaitwa stuff pasta. Na mahitaji yake basi ni kama ifuatayo. Unahitaji kuwa na kuku ambayo ni boneless, ambayo imetolewa mifupa pamoja na ngozi, lakini pia pasta zenyewe. Kisha tutatengeneza sauce kwa sababu hili pishi lina process kama tatu tofauti. Process ya kwanza ni kutayarisha ile stuffing ya ndani ambayo tunachanganya kuku pamoja na viazi, lakini pia tutatayarisha sauce ambayo mahitaji yake basi unahitaji kuwa na nyanya, pilipili hoho, kitunguu maji na majani ya giligilani. Hivi vyote tutavisaga katika blender. Kisha tutahitaji na sauce spices mbalimbali kwa ajili ya kuongeza ladha, na tutaweka tu pilipili manga, chumvi, pia tutaweka na hii ni tomato paste, lakini pia tutaweka mizani nyembamba ya unga, tangawizi na kitunguu saumu. Pia tutachanganyia na njegere, oregano kidogo na chili flakes, na mwisho tutamalizia kwa kuweka cheese, lakini pia tutatumia maziwa. Kwa kama nilivyokuambia basi chakula hiki kina process tatu. Ina maana process ya kwanza ni kutayarisha ile stuffing ya ndani ambayo tutachanganya kuku pamoja na viazi na njegere. Ya pili tutatayarisha sauce, lakini mwishoni tutatayarisha pasta zenyewe ambazo zinatakiwa zichemshwe. Tayari viazi tumeshavichemsha na baada ya kuchemka vizuri basi tutaviponda, kisha nitakuonyesha jinsi gani ya kuendelea kuchanganya na mahitaji mengine. Na hapa pembeni tuna maji ambayo tutatumia kuchemshia pasta, na haya maji basi tutaweka tu mafuta vijiko viwili vya chakula, na tunaweka mafuta ili pasta wakati tunazichemsha basi zisinatane. Kisha tutaweka na chumvi kijiko kimoja tu cha chai, na kama unavyoona maji tayari yameshachemka vizuri. Tutakoroga tu ile chumvi ipate kuchanganyika vizuri, kisha tutamimina hizi pasta na tutaziacha zichemke. Zikishaiva tutazichuja na kuziweka pembeni. Lakini wakati wa kuzichemsha basi unatakiwa mwangalifu zisichemke mpaka zikapasuka. Okay, kama nilivyokuambia hizi pasta tutaziacha zinachemka, viazi navyo vishaiva, tutavipona hapo baadaye. Lakini sasa tutaanza kutayarisha kuku. Tutakata tu vipande vikubwa kwa sababu tutaichemsha kisha tutai shred. Maana kushred ni kwamba tutatoa nyama moja moja. Na tunakata hivi ili viungo basi vikolee vizuri wakati wa kuichemsha. Kwa kwenye hii kuku tutaweka tu chumvi Kijiko kimoja cha chai. Tutaweka na pilipili manga kijiko kimoja cha chai. Bizari nyembamba tutaweka kijiko kimoja cha chai. Kisha tutaweka kitunguu saumu kijiko kimoja cha chai pia, na tangawizi kijiko kimoja cha chai. Tutachanganya vizuri kabisa hivi viungo. Kisha tutawekea mafuta kama kijiko kimoja tu cha chakula, kwa sababu nataka kwanza tuifry kidogo na viungo na mafuta, kisha tutaweka maji ili ichemshe. Mpaka hapo iko tayari, kwa tutaibandika. Hapo sasa tutaiacha ichemke vizuri kwanza na viungo jikaange, kisha ndo tutaweka maji kiasi cha kikombe kimoja tu ili iivishe hii nyama. Na sasa basi tutaanza kutayarisha mahitaji kwa ajili ya kutengenezea sauce. Kama nilivyokuambia hapo mwanzoni, ni nyanya ambazo tutazisaga katika blender. Na kwa sababu hatutaki kutia maji, tutatanguliza nyanya chini ili wakati wa kujisaga basi zitoe maji. Tutaweka nyanya, pilipili hoho pamoja na vitunguu maji. Okay, baada ya kusaga sasa tutaipika nayo kwenye pan. Lakini kama unavyoona tayari kuku imeshakauka. Kwa sasa tutaiweka maji ili ipate kuchemsha. Hapa tutaiacha sasa endelee kuchemka taratibu, na ikishakuwa tayari tutaiweza kuinyambua. Na wakati huo basi kama unavyoona na pasta nazo ziko tayari, kwa tutaziweka pembeni. Lakini usizitoe katika maji kwa sababu ukizitoa kwenye maji zitaanza kunatana. Tutaanza kupika hii sauce. Baada ya pani tu kupata moto, tutaweka mafuta kiasi tu, kama vijiko viwili. Na mafuta yakishapata moto basi tutaanza kuikanga hii sauce ambayo tumechanganya nyanya, pilipili hoho, kitunguu maji pamoja na majani ya giligilani. Lakini wakati wa kuikanga pia tutaitia kidogo pilipili manga, chumvi pamoja na bizari nyembamba kidogo na kitunguu saumu. Lakini pia tutaweka na tomato paste ili iongezee uzito. Na ili basi hii sauce ipate ladha nzuri, tutaweka pia oregano kwa ajili tu ya flavor nzuri. Tushaweka mafuta, tutamimina oregano pamoja na chili flakes. Na tutakanga kidogo tu. Ukiona inaanza kutoa aroma, unamimina hizi nyanya. Tutaweka na tomato paste takriban vijiko viwili vya chakula. Kisha tutaweka salt and pepper. Chumvi tutaweka kidogo tu kama nusu kijiko.
Na pilipili manga pia tutaweka kidogo tu, kama robo tu kijiko, kwa ajili tayari tumeshaweka chili flakes. Pia tutaweka bizari nyembamba nusu tu kijiko cha chai, pamoja na kitunguu saumu kijiko kimoja cha chai. Tuchanganya vyote kwa pamoja, kisha tutaacha inachemka taratibu. Nyanya zikishaiva tu tutaweka kidogo haya maji ya pasta kwa ajili ya kuongeza mchuzi, lakini inatakiwa isichemke sana wakati ukishaweka maji, na tunatumia maji ya pasta ili tupate ile flavor na saltiness kutoka kwenye hizi pasta. Naam, kwa sasa basi mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi. Tukirejea tutaendelea na pishi letu ambapo leo tunatayarisha stuffed pasta, na pasta tunazotumia ni pasta ambazo zina shape kama bomba ambapo tutatengeneza stuffing ya kuweka ndani yake. Endelea kwa nasi, lakini kwa sasa tukapate mapumziko mafupi. Tukirejea tayari sosi yetu itakuwa imeshakamilika na nitakuonyesha jinsi gani sasa ya kuanza kufanya hii stuffing ndani ya hizi pasta. Endelea kwa nasi. Na mpenzi mtazamaji, baada ya kupata mapumziko mafupi na sasa tumerejea tena, na leo basi kupitia Mahanjumati tunatayarisha stuffed pasta. Lakini kabla kwenda break tayari tumeshafanya process zote nne. Ya kwanza tumeshatayarisha pasta zenyewe, tumeshazichemsha. Sauce kama unavyoiona inaendelea kuchemka taratibu, lakini pia kuku nao wanaendelea kuiva, na kama hapa unavyoona viazi tulishavichemsha. Kwa sasa tutaanza kuviponda, na baada ya kuponda vizuri tutaweka tu chumvi pamoja na pilipili manga, kisha tutachanganya. Tutaweka na maziwa ili viwe cream. Hatutaweka bata na badili yake tutaweka cheese. Baada ya hapo tutaweka njegere. Tutaendelea kuzichanganya vizuri katika hivi viazi. Cheese tutaweka mwisho kabisa wakati tumeweka kuku. Kwa sasa hivi tutaanza kutoa hizi kuku na kuanza kuzichambua. Na kisha umeshred vizuri, zimetoka nyembamba ili zipate kuchanganyika kwenye viazi kwa urahisi.
Unavyoona hii sauce nayo imeshakaukia vizuri, kwa tutamimina tu hii supu ya kuku kwanza ili kuongeza ladha, na mwishoni kabisa ndio tutaweka maji ya pasta, lakini kwa sasa tutaweka hii supu kwanza. Na moto unatakiwa uwe very low ili ipate kuchemka taratibu. Na kisha wakati unainyambua basi, kama kuna vipande vingine vyote vya mifupa unavitoa na kuviweka pembeni. Na mpenzi mtazamaji, kwa kuwakumbusha tu kwa wale ambao wangependa basi kutufuatilia kupitia page zetu mbalimbali za social media, kwa Instagram tunapatikana kwa jina la Zainab Issa _Mahanjumati, na Facebook ni Mahanjumati, lakini pia YouTube channel yetu ni Mahanjumati Online. Na ukipitia page yetu basi ya YouTube utakutana na vipindi vyote ambavyo tayari vilishawahi kuruka kupitia Azam TV vya Mahanjumati, lakini pia vipindi vya Mahanjumati Mkali wa Jiko kuanzia season 1 na season 2. Tutaimimina hii nyama kwenye sufuria. Tutaendelea kuchanganya hivi viazi pamoja na kuku. Hii ni mozzarella cheese, tutaweka kidogo tu kama vijiko viwili vya chakula, kisha tutaendelea kuchanganya. Na kama unavyoona mpaka hapa iko tayari. Kinachofuata sasa hivi sasa hizi pasta kuzistuff na hivi viazi pamoja na kuku ambavyo vimechanganywa, kisha ndio tupange katika hii bakuli ambayo mwisho tutaitia katika oven na kuoka. Lakini kabla ya kuweka hizo pasta, inatakiwa kwanza chini tuweke sauce. Na ili uweze kustuff kirahisi, huu mchanganyiko tutaweka katika piping bag.
Na baada ya kuweka stuffing yote ndani, juu yake pia tutamalizia kwa kuweka hii sauce. Kisha sasa tutanyunyuzia cheese na kuweka katika oven ili ipate sasa kuyeyukia hii cheese, na pia itasaidia kufanya hizi pasta zipate kushikana vizuri. Na kwenye oven tutaweka kwa dakika 15 tu, na tutaweka moto wa 180. Kwa tutaiacha kwa dakika 15 ili ipate hii cheese kuyeyuka, na baada hapo itakuwa iko tayari to be served. Na kwa sasa basi, mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi. Tukirejea tutakuonyesha jinsi gani basi dishi yetu itakapokuwa imetoka katika oven. Na leo basi tumetayarisha stuffed pasta, ambapo process yake basi tulianza kutayarisha pasta zenyewe tumezichemsha, lakini pia tukatengeneza sauce na kisha tukatengeneza nyama ya kuku tukaichanganya na viazi. Kwa nikusihi basi uendelee kuwa nasi mpaka pale tutakapofika mwisho na kuona jinsi gani basi dishi yetu hii itakapotoka katika oven itakuwa ina muonekano gani. Endelea kuwa nasi. Na mpenzi mtazamaji, baada ya kupata mapumziko mafupi na sasa tumerejea tena. Leo kupitia Mahanjumati tunatayarisha stuffed pasta, lakini kabla ya kwenda break tayari tulishazitia katika oven na zinaendelea kuyeyuka cheese. Kama unavyosikia alamu imeshatuambia kwamba chakula chetu kiko tayari. Kwa hatua inayofuata ni kutoa katika oven na kuanza kuserve. Kama unavyoona cheese imeshayeyuka vizuri, na unatakiwa ubake katika sahani ama bakuli ambayo ni transparent inaonekana kama hivi. Maana yake ni kwamba mwisho wa siku basi unaweza kuisave moja kwa moja juu ya meza, kwa sababu hichi ni chakula ambacho kinatumia cheese lakini pia kina sauce ndani yake, na unatakiwa ukisave kama kinavyoonekana, kwa sababu baada ya kuiva huwezi tena ukakipakua na kukisave katika sahani nyingine. Moja kwa moja unaweza kuweka mezani hili bakuli na ukaanza kusevia. Lakini nitakuonyesha tu ndani inavyokuwa. Baada ya kuiva vizuri unaweza kuitoa na kuiweka pembeni. Cheese tutatumia ni mozzarella, lakini unaweza kutumia mchanganyiko wa cheese tofauti kama vile cheddar ukachanganya na mozzarella pia. Na kama unavyoona basi dish yetu imekamilika. Na leo basi tumetayarisha stuffed pasta ambapo ndani yake tumechanganya viazi, nyama kuku na njegere. Mpaka hapa ndo tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Mahanjumati kwa siku ya leo. Na ulikuwa nami basi Zainab Issa kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Matumaini yangu basi utakuwa umeburudika, lakini pia kujifunza kwa yale yote ambayo tumewaandalia leo kupitia Mahanjumati, na mwisho wa siku basi utakuwa umejifunza na kupata kitu chochote cha kuweza kubadilisha mapishi ndani ya nyumba yako. Mpaka wiki ijayo basi nikusihi uendelee kutufuatilia kwenye page zetu mbalimbali za social media kama vile Instagram tunapatikana kwa Zainab Issa underscore Mahanjumati, Facebook ni Mahanjumati, na YouTube basi channel yetu ni Mahanjumati Online. Na ukipitia page yetu hiyo basi utakutana na vipindi vyote ambavyo tayari vilishawahi kuruka kupitia Azam TV, vipindi vyote vya Mahanjumati, lakini pia Mkali wa Jiko kuanzia season 1 na season 2. Mpaka wiki ijayo basi nikutakie weekend njema.
Bye bye.